Safari hii haikuwa rahisi hata kidogo. Tuliweza kupitia changamoto nyingi sana, milima na mabonde, changamoto za kimawazo na kimtazamo. Lakini katika changamoto zote hizo nimeweza kuexperience na kuona upendo wa dhati, mshikamano na hali ya kutambua nafasi ya kila mmoja, mawazo, fikra na ubunifu wa hali ya juu na moyo uliojawa na uzalendo wa hali ya juu. Niwapongeze sana na niwashukuru wote ambao mlishirikiana na mimi kuanzia tulipoanza mpaka sasa ambao mlishiriki katika safari hiyo. Hakika ninapotazama nyuma, sijutii, bali nafurahi na najisifu katika kuwa mojawapo wa familia hii. Ni familia ambayo nikuweza kunikutanisha na watu wenye upendo, kujituma na watu wenye mawazo bora. Nimeambiwa muda umeisha, lakini naomba niseme kitu kimoja. Kama ofisi ya Spika tumefanikisha mambo mengi sana na ambayo sitoweza kuyataja hapa, kutakuwa na siku ya makabidhiano. Lakini katika mafanikio hayo kuna muda kama serikali kiujumla, kama serikali ya DARUSO, kuna changamoto na migongano ilitokea. Lakini hakika hiyo migongano imeweza kutushape na kutuimarisha kuweza kufikia demokrasia iliyo bora. Napenda niseme hii shortly, niseme kwamba demokrasia imeshinda. Namaanisha kwamba DARUSO ni organization ndogo sana ambayo inakuwa, na watu wengi walichukulia labda kulikuwepo, niseme ukweli ili kuwasaidia wanaokuja. Watu wengi walichukulia labda kuwepo ile kupinduka huku na huku labda ilikuwa ni kiama. Hapana. Nimetafakari na ndio ukweli kwamba organization yote ndogo au nchi au taasisi yoyote ambayo inakuwa lazima itapitia kipindi hivi kigumu kigumu, na huenda itaonekana kama inaenda kufa, lakini ndio mwanzo wa kusimama. Huenda kuna sehemu tulikuwa tumekwama na hatukujua tunatokaje, lakini kupitia haya yaliyopita leo tumeweza kunyenyuka, na ndio maana nikasema demokrasia imeshinda. Nawashukuru nyote, na napenda nimalizie ya kwamba leo nakabidhi ofisi hii joo na vitu vingine vyote. Ndugu Spika, ofisi yetu ina majoo tumeshawapatia, tuna podium, ndio ofisi pekee yenye podium. Tuna hizi nini unaita kwa Kiswahili hizi bendera na hii milingoti miwili, tuna bendera mbili, tuna meza, tuna vitambaa, tuna siwa na kila kitu. Hivi vitu sisi tulikabidhiwa na tulivikuta tumevipokea. Naomba na wewe ukavipokee, mvitunze kama tulivyovitunza sisi na muweze kuwapatia wanaokuja. Kwa kiongozi ulichukua kijiti, natambua uwezo wako ni mkubwa sana, lakini sisi tuko nyuma yako, tuko nyuma yako. Naomba ufate tuliofanya, lakini pia usiogope kuchukua hatua mpya ili kuweza kufikia yaliyo bora ya DARUSO. Kwa kumalizia, niseme ya kwamba uongozi ni msimu, lakini urafiki wetu na upendo wetu maishani hauna mwisho. Napenda niseme cha kwamba tuishi kwa kupendana, mshikamano uweze kutawala na mapenzi zaidi katika safari yetu ya ujana, na tutambue kwamba katika maendeleo yote kila mtu ana mchango wake na kila mchango wa mtu una thamani. Usipuuze mchango wa mtu yoyote. Asanteni sana kwa kunishukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Nilitambua mna njaa, kwa hiyo lazima. Asanteni sana.